Ripo TV, we made it for you.
Ladies gentlemen, inakuaje kama kawa kama kawaida, karibu sana kwenye Ripo TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Ignas Mo. Kupitia Instagram post ya msanii Diamond Platnumz ameshare picha ambayo akiwa na msanii mwenzake ambaye ni Harmonize. Tunafahamu kuwa way back Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa hawaelewani kwa namna moja ama nyingine. So siku ya jana katika nyumba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu Ikulu, waliweza kukaribishwa wageni wengi sana kwa ajili ya kufuturu pamoja. Ile siku ndo ilikuwa siku muhimu sana ya watu mbalimbali ambao hawajakutana na kupeana nafasi, wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali, na hapo ndipo msanii Diamond Platnumz akakutana na Harmonize, wakapeana, wakashow love na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii kupitia Instagram ya msanii Diamond ameonyesha love pia kwa ndugu yake, mtoto wake kwenye games, amemtakia kila la heri, akaandika Insta story pale, akaandika emoji za moto, alafu akaandika Kizimkazi, familia Kizimkazi. Lakini kwa upande wa Harmonize, Harmonize hajatulia naye kwa sababu ile ilikuwa ni kubwa kwake ya kukutana na bosi wake wa zamani Nasibu Abdul. Na yeye aliposti video ikimuonyesha anasalimiana na bosi wake joking, utani wa hapa na pale kwa kumtakia Ramadhani Karim na vitu vingine kama hivyo. So hii imekuwa blessed sana, watu wengi wameleta mtazamo hasi, wengine wameleta kuwa kuna unafiki ndani yake. Sasa wewe kama mwanafamilia wa Ripo TV nahitaji maoni yako. So kwenye ile situation ambayo umemwona Diamond Platnumz na Harmonize wakiwa wanapatanishwa na baadhi ya viongozi, nataka maoni yako kuwa tayari washamaliza tofauti zao kwenye games ama ni vipi, au tunategemea labda remix ya Kwangwaru, moja kati ya ngoma yao ambayo imekuwa hit sana kinomanoma, kipindi ambacho Harmonize yuko WCB. Angusha maoni yako hapo kwenye Ripo TV. Mimi naitwa Riziki Bwana. Lakini upande wa pili, mitazamo hasi, mitazamo tofauti tofauti imeonekana pia kwa mastaa ambao wanafuatilia game kwa ujumla. Tumemuona DJ7 siku ya jana ameposti kwenye peji yake ya Instagram akuonyeshwa kuwa hajapendezwa, anahisi dalili za unafiki kwenye ile posti ya Harmonize akiwa na Diamond Platnumz. Ameandika hivi kwenye peji yake ya Instagram, Insta story, ameandika "If you can beat then join them", akiwa na maana ya kwamba kama huwezi kupigana naye basi ungana naye. Hii ina mtazamo negative kwa msanii Harmonize. Kila mtu ana uwezo wa kutoa maoni yake. Sasa DJ7 yeye amechukua maoni yake kama negative kwa msanii Harmonize. Una nini cha kumshauri DJ7? Angusha komenti yako hapo. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Nath Mo. Till the next time. Hii ni Ripo TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe mwanafamilia wa Ripo TV. Papao.